Kwanza ukiangalia daraja la Ismailia na Simba, Ismailia wako daraja la kwenye ligi iliyokuwa bora. Maana yake Simba wamepata mechi nzuri, mechi ambayo mechi ya daraja la kimataifa kutokana na aina ya timu ambayo wamecheza nayo.
Mechi ya level ya kimataifa.
Kitu cha pili, mwalimu alikuwa anahitaji mechi, na mahojiano yake ya jana ndio yafuatilia akihojiwa na Ahmed Ali, meneja wa mawasiliano na habari pamoja na mawasiliano wa Simba. Mwalimu alipropose kwamba ikiwezekana tunaweza tukacheza mechi hata 5 kwa ajili ya kuona mazingira yanakuwaje ndani ya timu. Lakini kwa nini mechi ziwe nyingi? Maana yake mwalimu kuna vitu vya ziada anavihitaji kuviona kwa wachezaji, na hawezi akaviona kwenye mazoezi, lazima apate mechi. Na ukiangalia tangu amekuwa na timu maana yake ni siku takriban 3. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo tayari ameshayatengeneza. Sasa wachezaji watapata nafasi gani kuyaonesha kwamba kile ulichokisema kwenye mazoezi kinatendeka hivi kwenye mechi, na ndio maana mwalimu amehitaji mechi, na ndio nilifafanua kwa uwazi zaidi juu ya faida watakayoipata walimu kwa wachezaji wao waliokuwa kwenye timu za taifa. Kumekuwa kuna minong'ono, kuna kauli tofauti tofauti kwa maana ya watu wanajaribu kukosoa, labda wengine wanajaribu kutoa hoja kwamba wachezaji wameenda kwenye kambi ya timu ya taifa, inakuwaje hivi na hivi. Mwalimu anachokihitaji
Yaani tafsiri yake ni kwamba huenda kuna ile moja 90% au 100% ile level ya kikosi unaikosa.
lakini wale wachezaji wameenda wapi? Yaani wale wachezaji bora wangekuwa wameenda kambini kule, labda wanaenda kusoma tu vitabu hivi au lakini wanaenda kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya kimashindano. Hivi unaelewa sawa sawa?
Lakini watu wengine wanatofauti kwamba mwalimu mpya, mwalimu anahitaji kuwaona katika uwanja wa mazoezi.
Mwalimu atawaona kwenye uwanja wa mazoezi, lakini mwalimu anachokihitaji kutoka kwa wachezaji ni kitu cha ziada. Umeshaelewa? Yaani mwalimu kuna kitu cha ziada anakihitaji kutoka kwa Emmanuel Charles. Emmanuel Charles wewe ni mchezaji wa mpira. Mpira unajua namna unavyochezwa, ndio hivyo? Lakini hajawahi kuwa na wewe. Ushanielewa sawa sawa? Kwa hiyo mwalimu hatopata nafasi ya kuwa na wewe kwenye uwanja wa mazoezi, lakini anaenda kukuona kwenye mechi ya kimashindano, tena mechi mbili. Ushanielewa sawa sawa? Kwa hiyo atakachokiona kwenye mechi,
Kwa hiyo inabidi sasa mwalimu afuatilie.
sio inabidi, mimi na uhakika 100%, tena zaidi ya 100% hizi mechi wachezaji ambao wamepata nafasi kutoka kwenye hususan klabu ya Simba, kwa sababu ndio ambao wana kocha mpya, mwalimu atakuwa na uwanda mzuri. Yaani kama Shomari Kapombe ambaye anamhitaji, basi ule wa kwenye mechi ile ndio atakayemuona. Huenda kwenye mazoezi yake pale Simba asingemuona, na huenda hata kwenye mechi dhidi ya Ismailia asingemuona. Tofauti kubwa itakuja ni kwamba hatakuwa amewapata kwa pamoja wakawa sehemu ya timu, lakini Mzamiru Yassin ambaye alikuwa anamhitaji kwenye mazoezi kwenye mechi ya timu ya taifa atamuona sawa sawa na ataona kabisa ana kitu ambacho nakihitaji. Kwa hiyo maana yake nini sasa kinachokuja ni kwamba anaenda kuongeza kitu kutoka pale atakapokuwa amemuona sawa sawa, kwa sababu swala la utimamu wa kimwili utakuwa uko vizuri. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho Simba wanakihitaji, na ndio maana wamecheza mechi hiyo, na kwa mujibu alivyoongea, maana yake anahitaji kwenda kucheza walau mechi 5, na mpaka sasa hivi wamecheza moja, maana yake kuna mechi takriban 4 ambazo zimesalia kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo anapata kile ambacho anakihitaji, kwa sababu wachezaji wote tunasema ndio kwamba anakutana nao kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa mazoezi, anawaelekeza mara ya kwanza kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo bado anajaribu kuona nani anafaa kwenye nafasi hii, nani anafaa. Kuna mtu atamuonyesha kitu bora kwenye mazoezi, lakini kwenye mechi atamnyima. Umeona? Kuna mtu atakuwa kawaida kwenye mazoezi, lakini kwenye mechi kuna kitu atakitoa. Sasa hawa wote atawatofautisha vipi? Atajua yupi ni yupi? Maana yake ni kwa kuzipata hizo mechi. Lakini kwa wale waliokuwa kwenye kambi ya timu ya taifa, kupitia hizo mechi mbili atapata kile anachokihitaji kwa 100%, kwa sababu wale watakuwa kwenye mechi ya kimashindano na watakuwa bora katika mchezo, na mwisho wa siku mwalimu atajua kabisa hawa ambao walienda huku kuna kitu ambacho, sababu pia hata kwenye kambi ya timu ya taifa wanafanya pia mazoezi. Yeye anaanzia pale wenzake walipo, hawezi akarudi nyuma zaidi ya hapo. Na hata alifika mbali akasema tunafanyia kazi hadi ripoti ya Didier Gomes. Unaweza ukaona namna gani ambavyo vitu vimeshiba.
Hiyo nayo ni hoja nyingine. Yaani unafanyaje kazi ripoti ya mtu ambaye amefeli?
Hamna yule hajafeli.
Yaani unaona kabisa huyu amefeli, mbinu zake zimefeli.
Yaani ndio unaanzia pale.
Sasa unasajili wachezaji Inawezekana mbinu alikuwa anataka kusajili wachezaji ambao wanaendana na mbinu zake. Hii yule mbinu zake zimefeli.
Ripoti inavyoandikwa maana yake unaandika yote uliofanikiwa na uliofeli. Unaelewa sawa sawa? Uandiki tu ambao umeshindwa kuyatekeleza. Na ripoti kwa mfano kama ya Pablo haijikiti kwenye kufeli kwake. Ripoti ya Pablo inajikita kwenye yani msimu kwa ujumla. Hiyo ndio maana yani ukienda pale Simba utakuta ripoti mpaka hata ya Uchebe ipo kwa msimu ule. Kwa hiyo hata yeye nafikiri Zoran ana hiyo room ya kupitia ripoti ya Uchebe. Yani Uchebe alifika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Alifanikiwa kufika pale. Kwa nini alifeli? Unanielewa? Ndio maana Simba baada ya pale wakaleta mtu anaitwa Onyango. Baada ya pale wakaleta mtu anaitwa Inonga Baka. Sasa hivi wanahusishwa na nani? Mohamed Mamadou au Tara. Kwa sababu ya faida ya zile, yani kwamba watu wanapitia.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo hizo zinakuwepo. Kwa hata yeye hiyo nafasi ya kuzipitia zile zote anayo kwa sababu zipo na zimetunzwa. Kwa hiyo anaangalia wenzangu waliowahi kufanikiwa kufika huko, walifanikiwa kwa njia zipi na katika changamoto walizowahi kukutana nazo ni zipi. Umeelewa? Kwa hiyo ile inampa uwanda mpana kwamba Uchebe alifika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini alikuwa na changamoto ya kufungwa sana mipira ya juu. Ndio maana wakati wa Gomez akaja wakacheza mpaka wakafika na kina Onyango. Lakini baada ya kina Onyango kuja kuongezeka Inonga. Okay. Simba wana changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Kwani misimu iliyopita walikuwepo kina nani? Kina Okwi. Ndo Okwi ndo alifunga hadi goli robo finali dhidi ya Mazembe, walifungwa 4-1. Leo Okwi hayupo, yupo nani? Ambaye Kagere, Boko. Work yao ipoje hawa watu? Ukiangalia misimu iliyopita na msimu huu. Umeona? Kwa anaangalia ba msimu wa Gomez, mbona Kagere, Boko, Mugalu walifunga magoli zaidi ya 10 kwenye ligi. Kipindi cha Pablo shida ilikuwa ni nini? Uwezo wao umeshuka. Tunahitaji mshambuliaji mwingine hapa mbele. Ya amekuja Moses Phiri. Fili na hawa uwezo wao upoje? Hizo zote zinafanyika kitaalamu, yani anajaribu kufanya assessment kwa maana je, nikianza na Fili naweza nikapata kile ninachokihitaji? Anahusishwa Manzoki, huyu Manzoki yupoje? Ubora wake ni wa namna gani? Naweza nikaendelea kubaki na hawa kina Mugalu, Kagere, Boko na kumuongeza Fili, labda Fili atakuja kuleta utofauti, wenzake wakajiadjust, ubora ukarudi ule ambao umepotea. Mazingira kama hayo, na ndio maana hizi ripoti huwa zinatunzwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi kama hiyo. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu atakuwa amepitia na ameelewa mpaka sasa hivi. Kwa bahati mbaya kidogo ambayo kwa upande wetu labda sisi ambao inaweza ikawa mbaya kwetu, hatujapata nafasi ya kumsikia akimzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini amezungumzia wachezaji ambao wamesajiliwa, ya wanaingia kwenye timu vizuri na mazingira mengine.
Moja moja, ya.
Lakini naamini baada ya mechi tatu hizo, kama watafanikiwa kupata hizo mechi nne ambazo zimezunguka mechi tano, kwa sababu moja tayari, kwa mechi tatu zijazo zikiwa baada ya mechi nne, inawezekana sasa akapata room ya kwanza kumention mchezaji mmoja mmoja kwamba fulani uwezo wake ni wa daraja fulani, fulani uwezo wake ni wa aina fulani.
Kama alivyokuwa anafanya Mwinyi Zahera.
Yani hiyo iko wazi, yani kuna
Lakini kwetu ni kasumba ambayo anakuwa na
hamna, sio kitu kibaya. Yani kwenye mpira, kwa sababu mpira watu hawachezi sehemu, yani kuna watu labda wamekaa tu chumbani wamecheza afu wanawaletea matokeo. Mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana, mpo watu 11. Yani kwenye watu 11 lazima tu kutakuwa kuna utofauti. Yani yupo ambaye atakuwa bora kuliko mwingine, yupo ambaye atakuwa na upekee kwenye nafasi anayocheza kuliko wengine. Kwani kwenye eneo la beki kwa mfano kwa Simba, ukilitazama lile eneo wanafanya vizuri karibu wote, kina Shomari, lakini kwa nini anatajwa Inonga? Kwa sababu kuna upekee fulani yuko nao. Kwa hiyo yani lazima tu kuna namna utawazungumzia ina wachezaji. Kwa hiyo mimi nasubiri wakati huo, kwa sababu hatupo kwenye mazoezi ya Simba, hatufuatilii baadhi ya vitu, tunapata taarifa hizi chache kutoka kwenye idara yao ya habari. Kwa hiyo mimi naamini ukifika wakati wa kwanza kuwazungumzia mchezaji mmoja mmoja, pia tutapata picha pana ya nini ambacho pia amekiona kwenye timu. Kuna wachezaji ambao huenda ulikuwa unaweza ukaona hawezi kuwazungumzia, lakini mwalimu anaweza akawazungumzia akasema huyu ana kitu cha kipekee, kuna vitu moja mbili tatu vya kumuongezea.
Sawa, baada ya.